Pelekwa watu watano kutoka hapa waandishi wa habari, na mimi nilipelekwa Radio Uganda. Alafu Radio Uganda ilikuwa kipindi ya Kiswahili. Nimeanza kufanya hii kipindi, imekuja lalamiko kama ninachozungumza Uganda hawaelewi, maana hawafahamu Kiswahili. Kwa hivyo alafu wamebadilisha, wameweka English service, na ile Kiswahili ilifutwa wakati ule. Sasa sijui kama wanayo hiyo kipindi Radio Uganda, lakini pale nilikuwa Radio Uganda, Uganda ilikuwa ina matatizo kama mnaelewa kihistoria. Wadogo mnafahamu historia ya Uganda? Hamfahamu? Pale walikuwa tabuni sana Uganda, ilikuwa vita, na mi nashangaa kama wakati ule nimeenda na nilikuwa siogopi. Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa kama nyie hapa wasichana wadogo hapa. Alafu nimewa organize wale wanake pale pale wa Uganda, waandishi wa habari, manake wakienda kukawa story namna hii, wakikaa alafu wakichukuliwa, wakiita sexual harassment, we mkubwa anakuhitaji, basi unaondoka, alafu huonekani. Kwa hivyo hii ndio ilianzisha chama cha Uganda Women's Association, UMWA. Tulianza UMWA, alafu tulianza radio inaitwa Radio Mama na inaendelea mpaka leo. Ne mimi nilikuwa ni muhimu kwao, manake nilikuwa sio Muganda, nilitoka Tanzania, walikuwa hawezi kunifanya nini, kunigusa pia, manake embassy yetu ya Tanzania ilikuwa inanilinda kweli kweli. Okay, kwa hivyo hii ndio historia yangu pale Uganda. Halafu pale nimerejea Tanzania ndo ilitoka historia Lavina. Historia Lavina aliandika, alifuatilia Chemi Chemponda. Chemi Chemponda sasa hivi yuko Marekani. Sasa katoa hiyo story, lakini iliwashangaza watu kweli kweli. Wakati ule ilikuwa wakati wa Mwalimu. Sasa katika Central Committee alikuwa Gertrude Mongella, mheshimiwa, si mnamfahamu? Wadogo mnamfahamu Mama Gertrude Mongella? Huyu mama akipenda elimu sana, akipigania elimu ya wanawake. Kwa hivyo pale hii story imetoka, mimi nimempigia simu Gertrude Mongella, kama unasema nini habari ya hii Lewina, kwa nini leo ajiue na yupo chuo kikuu? Wakati ile wanawake wachache sana walikuwa wanaenda chuo kikuu. Kwa hivyo sisi tunataka kutoa maandamano. Wakati ile maandamano hamna ruhusa Tanzania. Kasema basi mimi nitakuja. Mimi nitakuja na nimetaka yeye awe mbele. Maana akiwa mbele inakuwa kama sisi pia tunalindwa. Kampigia simu Mwalimu. Mwalimu kasema wache wanawake waandamane. Unaona, Mwalimu alikuwa anapenda pia elimu sana. Elimu kwa watoto wanaume na wanawake. Alikuwa hana ubaguzi. Kwa hivyo tumeandamana na Gertrude Mongella kaja. Wakati ile rafiki zetu hawa mafunders walikuwa kutoka Scandinavia, walikuwa watu wazuri sana. Wao siku ile ile usubuhi saa 12 usubuhi wametengeneza zile kabrasha zetu, pamphlets tunasema, kutoa kwa jamii, kuelimisha. 1000 kopi wametuletea. Tumeenda chuo kikuu, Ni kama sijui dada Rose unakumbuka, Gertrude Mongella kasimama katika ile wanayo ile cafeteria yao. Ile cafeteria walisema wanafunzi wanawake wasiende pale kunywa chai. Gertrude kasimama juu hii meza. Juu meza kasema nitavunja hii meza mi. Lakini hatukubali. Hii lazima watoto wanawake wapate haki kama watoto wanaume wanasoma hapa chuo kikuu. Okay? Sasa hili ilileta impact kubwa sana katika jamii. Kutoka mara mwanzo hii neno la sexual harassment imeingia katika vocabulary ya Tanzania. Mpaka pale ilikuwa mtu hazungumzii. Hii ni mwaka 1988. 1988. Okay? Na wakati ule ndio tumesema lazima tutoe hizi kabrasha zetu, na hii tumetoa Sauti ya Siti. Tumeita Sauti ya Siti. Kwa nini? Kwa ajili Siti alikuwa mama wa mwanzo Zanzibar akiimba mashuhuri sana kama Bi Kidude. Alafu pia alizungumzia uzalalisha ya wanawake, vipi wanazalilishwa. Kwa hivyo tumechagua jina hii, na hii ndio issue ya number 1. Mmewahi kuona wadogo? Wengine wameona, wengine wenye hawajaona. Na kuombeni muulizeni hapa ofisini, kaeni, hamna copy sasa, it is out of print. Lakini muangalie kama enzi hizo ilikuwa vipi, journalism wakati ule ilikuwa vipi. Kwa hivyo leo nafurahi sana kuona ile generation. Lakini Rose kazungumza vizuri sana na kazungumza mengi. Mimi nitaomba kuongeza tu kama wakati ule tulifanya katiba ya TAMWA. Nyewe wote mnaye kopi ya katiba. Mkiwa member lazima mnapata katiba, kopi ya katiba ya TAMWA. Iko ndogo, pate maksudi. Inaingia katika handbag yenu. Hii katiba, mimi mawazo yangu ni imetusaidia sana. Manake kila chama ina wimba wimba, lakini ukikuwa nayo ina yumba yumba, lakini ukikuwa naye katiba na we mwenyewe unafahamu haki zako, inasaidia sana. Kwa hivyo wito wangu hasa wale chama wapya, wewe unaye katiba chama mpya?
Bado sina.
Na katiba ni muhimu, hii ni haki yenu, na lazima pale mnakuwa memba wa chama, kwanza si lazima mjue chama inasimamia kwa nini imesimama hiyo chama. Katiba ni muhimu. Alafu wakati ule mi nakumbuka tulikuwa tunafanya discussion ya hii katiba na ndugu yetu katusaidia sana. Kwa hivyo hawa ndio rafiki zetu, ni solidarity yao yeye na wako wengine wenzetu wanaume wametunga mkono sana. Hata Mapunda kutoka Daily News wakati ule kaona sisi tunasumbuka wapi kuonana, hatuna nafasi, hatuna ofisi, hatuna hela, katipa boardroom ya Daily News, alafu akitupelekea chai. Kwa hivyo hatuwezi kumsahau yeye pia. Kutoka mwanzo ile mkutano ya mwanzo ilikuwa kina marehemu Nelly Kidela, lakini baadaye tulifanya nyumbani kwangu. Wakati ule mimi nilikuwa naye pale naishi karibu na Muhimbili. Muhimbili, can you put it off? Muhimbili Hospital. Kwa hivyo tulikuwa tunakutana pale, alafu hata hili tulikuwa hatuna kompyuta. Ni lazima mkumbuke wakati ule hatuna simu hizi za mkono, hatuna kompyuta. Sawa?
Ilikuwa ila ingine kabisa. Radio Tanzania ilikuwa radio moja tu yetu, na kina Rose na Edda Saga wakifanya kazi pale. Lakini tulianza kwanza kipindi, kama unakumbuka, ya mimba ya watoto wa shule. Wakati ile ndio ilikuwa topic, na hii research ilifanyiwa chuo kikuu. Mimi nilikuwa pia chuo kikuu, kwa hivyo nilikuwa na ufahamu kina Mama Bertha Koda, kina nani mwingine, Marjorie Mbilinyi, mwingine nani, wengi walikuwa Ndemere. Hawa walikuwa wamefanya research. Sasa mimi nilikuwa na wa challenge, kama nyewe mnafanya research, halafu jamii inajuaje kama shida ni nini? Inakaa kwa hizi shelves tu. Kwa hivyo wamechukua challenge yangu, wamenipa ile research, kasema haya, nyesi mnajidai kama mtafikisha jamii, haya fikisheni hii. Sisi tumechukua ile research, tukikaa tumetengeneza radio program script. Hii.